Kiufupi mimi niwaambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans anapotaka jambo lake, iwe ndani ya pichi, nje ya pichi, hakuna kiumbe yoyote atakayetumia uchawi wa aina yoyote, atakayetumia uganga wa aina yoyote, miungu yoyote atakayoenda kuitumia ya mibuyu na sehemu yoyote kwenda kumzuia Dar es Salaam Young Africans asichukue jambo lake analolihitaji.
Machiri, mnajiamini sana mbona?
Najiamini na ndio maana safari nimeianza mapema. Begi sinaliona hili hapa. Mimi naenda kupanda Azam Marine saizi. Umeelewa vizuri? Naelekea zangu wapi? Zanzibar. Na nimewaambia kwa nini naondoka mapema. Naondoka mapema kwa sababu mipango miji mnapokutana na Dar es Salaam Kariakoo Derby inapokutana, lazima mipango miji itengenezwe. Ninapozungumza mipango miji, kwa sisi wasomi wa Qur'ani, kwa sisi wandewa, kwa sisi watu ambao tumezaliwa zamani kidogo, tunaelewana vizuri. Mzee wangu nafikiri utakuwa umeelewa ninapozungumza mipango miji, si ndio? Lakini hawa watoto wa 2002 hawa akina Njiva hawawezi kuelewa na maanisha nini. Ila kiufupi, kwa mimi binafsi nasema hivi, tunakwenda kutengeneza mipango miji. Rekodi iliyobakia kwa Simba ni hizi na tunahakikisha tunakwenda kuzivunja. I swear anawaambia. Rekodi ya kwanza wanaotambia Simba Sports Club ni kwamba wamemfunga Yanga goli 6. Hilo no doubt. Kwa sisi wana Yanga tunafahamu. Umeelewa vizuri? Jana mtu kapigwa ngapi? Zinazofuatia sasa hivi ni 6 au 7. Umeelewa vizuri?